Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Priscilla. Tuko hapa na mwanadada Priscilla kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hizi ni video ambazo zinaonesha kipindi wana shoot. Hizi ni video ambazo zinaonesha kipindi wana shoot video ya Ololufe Mi ya kwake Jux pamoja na kamshirikisha Diamond Platnumz. Unaona bwana. Kwa hivyo Priscilla bwana, kama tunavyofahamu ni video vixen kwenye ule wimbo, kwenye hii video ya Ololufe Mi na hapa ameweza kuposti jinsi ambavyo walishoot yale maeneo walipokuwa Jux akiuza kama akiuza ice cream, na Priscilla bwana pamoja na marafiki zake wakaenda kununua pale, jamaa alivyokuwa anabembeleza na nini, unajua zile. So yeah. Sasa hapa nikikupeleka kwenye comment mbili tatu za watu kwenye akaunti ya kwake Jux baada ya kuwa ameposti hii video na kusema Ololufe Mi iko tayari kwenye platform zote video, na pia link ipo kwa Jux mwenyewe pamoja na Priscilla mwanamke wake. So huyu hapa akaja akasema uwekezaji aisee, kwa sababu kwamba wazee wa kukosoa muje hapa mseme. Huyu akaja akasema no doubt, kwa sababu kwamba sorry na kwamba story na dress haviendani. Anyway, cause wana hela acha wavae. So huyu hapa anasema story na dress ambazo, yani nguo ambazo wamezivaa haviendani. So ila kwa sababu wana hela wacha wavae. Kwa sababu kwamba kama kawaida wenye wivu hawataacha kudisi. Kwa sababu kwamba jamani jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje, that video is about culture. Anasema love, inclusive and diversity. Anasema love it. So anasema video hii ni kuhusiana na culture, love, inclusive and diversity. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema the best video, the blend of culture. Anasema this is everything and more. Anasema rich people video. So anasema hii ni video ya kitajiri, video ambayo imejali sana mambo ya culture. Yakasema kwamba rich people video indeed. Akaweka emoji za moto na kusema I love it. Yakasema pia kwamba who is watching on Sunday morning from Rwanda. By the way, comment nyingi ni za Kiingereza kwa sababu wa Nigeria wamemiminika home. Huyu akaja akasema kwamba and the move begins. Huyu akaja akasema kwamba well, anasema thought our concept. Anasema kaja akasema kwamba 10 out of 10 quality of production. Anasema nimependa pia na storyline. Yakasema pia kwamba clear video.
Clean video. Anasema it's a movie. Love it. Akaweka emoji za popcorn. Yakasema kwamba it was magic. Akaweka emoji za star na love. Kwa sababu kwamba Sunday vibe. Yakasema pia kwamba Africa to the world, the movie is out now. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba have rushed down to YouTube to stream it a few minutes ago is a motto. Yakasema pia kwamba mzee baba, hii nyimbo ni movie kabisa. Tunahitaji part 2. Tujue baada ya kunywa maji ya dafu nini kiliendelea. Anasema rudi studio au tupe mwendelezo. Huyu akaja akasema kwamba they lived happily after and had children. Huyu akaja akasema part 2 will be their traditional wedding. Huyu akasema pia kwamba movie. So hawa ni wa Nigeria. Unaweza ukaona huyu ameandika Kiswahili kwamba mzee baba, hii nyimbo ni movie kabisa, tunahitaji part 2 tujue baada ya kunywa maji ya dafu nini kiliendelea. Lakini replies unaweza ukaona hapa kuna huyu hapa anasema kwamba they lived happily after and had children. Kwa hiyo wana translate tu pale alafu wanawajibu wa bongo. Kama huyu hapa anasema part 2 will be their traditional wedding. Yakasema pia kwamba movie party, kwa sababu kwamba excellent job. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Yakasema pia kwamba wow, I just watched the video. People in love are enjoying honestly. Yasa kwamba the cutest video on the internet at the moment. Sema kwamba I can stop smiling. Lakini hapa labda kuonyesha kwamba I cannot stop smiling. It's Priscilla looks hot. Juma Jux and Diamond Platnumz, you all did your job. Congratulations. Yakasa pia kwamba I have seen it, the best video in the internet right now. Anasema watched it multiple times. So hawa ni Nigeria. Wanataka sasa sehemu hii yakasa kwamba ya I swear. Yakasa kwamba best of African boy. Yakasa pia kwamba hapa umeua sana mzee. Yakasa pia kwamba Jux ever. We are African boy. Yakasa pia kwamba Juma Jux, hii ni movie kabisa, tunaomba part 2 tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba part 2 will be their traditional wedding my dear. Sasa kwamba bakora tu mzee wangu. Kwa sasa kwamba I love the song and the whole story. Anasema it is understandable without ever seeing the translation or hearing the words. Yasa kwamba ndo muige Coming to America jamani. Yasa kwamba anasemaje? I am sleeping on YouTube for the next one week. Yakasa pia kwamba giving Coming to America. So watu wanaifananisha na Coming to America. Kwa sasa kwamba beautiful video. Kwa sasa kwamba Coming to America meets Nollywood, Bongowood, or Swahiliwood. Anasema do I go on Grammy video. So huyu hapa anasema kwamba Coming to America imekutana na Nollywood, Bongowood au Swahiliwood.